Kwingineko, vijana wenye ghadhabu katika kaunti ya Kwale leo walishiriki kwenye maandamano barabara kuu za Diani wakilalamika usaliti wa baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Kwale ambao walipiga kura ya ndio kuunga mkono mswada wa fedha. Kwa wakati mmoja, vijana hao walipata uungwaji mkono na baadhi ya watalii ambao waliovamia afisi za CDF huko Msambweni na makao ya mbunge ya Faisal Bader. Anavyoarifu mwanahabari Tobias Chanji, kaunti ya Lamu inajiandaa kwa maandamano sawa na hayo siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Katika jitihada za kutoachwa nje katika maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kote nchini dhidi ya mswada wa fedha, vijana katika mji wa Diani, kaunti ya Kwale, wameshiriki maandamano Ijumaa asubuhi wakilalamikia jinsi baadhi ya wabunge walipiga kura ya ndio kuunga mkono wa mswada wa fedha wanaosema utawaumiza. Wakitembea na kuimba, walianza maandamano yao katika makutano ya Ukunda maarufu Ukunda Junction hadi maeneo ya Mvindeni na kurejea hadi ufuoni. Waliwataja wabunge Faisal Bader wa Msambweni, Munga Chiforomodo wa Lungalunga, Kasim Tandaza wa Matuga na Gonzi Rai wa Kinango, huku akimsifu mwakilishi wa kike Fatuma Masito kwa kupiga la.
Sisi leo tumeungana na vijana wa Kwale kuandamana maandamano haya. Maandamano haya yalikuwa ni ya amani, ilikuwa hatulengi mtu, lakini vijana wana uchungu sana kuhakikisha kwamba wale wabunge wao wa Kwale wamewasaliti na kuvoti yes.
Faisal ametusaliti, hatukutaka tufanye hivyo na tumekataa finance bill.
Ghadhabu zao ziliwapeleka hadi katika afisi za CDF za Msambweni ambako polisi walikuwa ange kuyatibua maandamano iwapo wangeleta vurugu.
Na maamuzi Faisal aliyafanya jana, manake hakusikiza wananchi.
Hawataki warudi nyumbani. Warudi nyumbani.
Faisal ameamua kutuambia kuwa ameridhika na muhula mmoja. He is a one term MP because he voted yes.
Baada ya muda mfupi wakafululiza hadi sehemu ya pili, makazi ya mbunge. Hapa waliteketeza gurudumu la gari wakiendelea na lalama zao. Muda huu wote polisi walikuwa wakitembea nao huku wakijizuia hata kurusha vitoza machozi. Na kwa kuwa Diani ni mji wa kitalii, pia wazungu hawakutaka kuachwa nyuma kwenye maandamano.
I've been here, I've seen the protest, I've seen how Kenya struggle. It's less than 9,000 people who own more than the 99.9% of the rest of Kenyans. Still, they try to tax the poor more when the rich should pay.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.